Wimbo namba 213. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigano vita zimekwisha, mshindi ameshinda leo. Tuimbe sote kwa furaha, haleluya. Mauti imeshindwa sasa, adui wametawanyika. Tuimbe kwa sauti kuu, haleluya. Zikisha siku tatu Yesu afufuka amiliki. Kwa hiyo sifa tuzidishe. Haleluya. E Bwana, kwa mateso yako na kufa kwako tuokoe, tuishi nawe na kuimba. Haleluya.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, haleluya. Yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, haleluya, haleluya, haleluya. Mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za fahari, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele ndivyo. Amen.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, haleluya. Yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zanguni, tumesimama mahali hapa patakatifu na leo siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka, na tunaongozwa na wazo kuu, Yesu ushindi wetu. Tumeimba pigano vita imekwisha, na sasa tunamshangilia Kristo. Yale maeneo ambayo yalifunikwa na mashaka kabla ya ufufuko, baada ya ufufuko ni hakika ya kuushinda ulimwengu. Tumekuja kwa kuamini kabisa ya kwamba yuko Mungu aliyetutangazia ushindi, na huyu ndiye aliyetuumba, ndiye anaendelea kutushindia mtu mmoja mmoja, familia, ukoo, kama jamii na sasa ya kanisa pia. Tumuinue sana Mungu aliye ushindi wetu, tumtukuze sana yeye anayetenda mambo makuu tusiyoweza kuyafikiri kwa akili ya binadamu. Tumeona toka siku ile katika furaha yetu hata sasa tumashuhuda wa upendo huu wa Mungu kwetu. Tumtumainie yeye na tuzidi kumsihi kwa ajili ya wote ambao bado wana namna ya ushindi mwingine si katika Kristo Yesu. Tumpishe Yesu atende ndani yetu yale yanayotujia kama uwanja wa vita, yuko yeye anayetushindia. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote Na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, sasa tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Kutoka vilindini na kulilia Bwana, miguuni pako najitupa, unirehemu mimi.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, naungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutoutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame. Utukufu una Mungu juu mbinguni, duniani kwa watu aliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, turehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Bwana akae nanyi. Tuombe. Baba Mwenyezi, ulimtoa mwana wako pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuka tupate kufanyizwa wema. Utujalie, tunakusihi, tuitupie mbali chachu ya uovu na ubaya, ili tupate kukutumikia siku zote kwa usafi wa imani na mwenendo, kwa Kristo Bwana wetu. Tuketi kwa somo.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 8. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya kwanza mpaka aya ya 8. E Bwana, wewe umungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Kwa hiyo watu walio hodari Watakutukuza, mji wa mataifa watishao utakuogopa. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hali, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Kama vile hali katika mahali pakavu, utaushusha mshindo wa wageni, kama ilivyo hali kwa kivuli cha wingu. Wimbo wa hao watishao utashushwa. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya ulojolojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya ulojolojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Hili ndilo neno la Mungu. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 15 na aya ile ya 42 mpaka aya ya 48. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 15 aya ya 42 mpaka ile ya 48. Kadhalika na kiama cha watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Hili ndilo neno la Mungu.
Wimbo namba 216.
Yeye sasa anakaa penye utukufu, ametukomboa, yeye yu Mwokozi, ameshinda kufa kwa ajili yetu. Ameshinda kufa kwa ajili yetu. Hizi ni habari kuu tulizoambiwa, alivyozishinda dhambi
Na mauti. Bwana Yesu leo kafufuka.
Haleluya, haleluya. Siku ya kufufuka kwangu, asema Bwana, nitawamwagilia, nitawachagulia kwenda, nitatangulia kwenda Galilaya. Haleluya, haleluya. Baada ya siku 8 milango imefungwa, Yesu alisimama katikati ya wanafunzi wake akasema, amani iwe kwenu. Haleluya, haleluya. Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili, kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 kuanzia na aya ya 24. Injili takatifu kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 kuanzia na aya ya 24. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wake wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na nikatia kidole changu katika mahali pale pa misumari, na nikitia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Kisha akawaambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ilete mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, zilizoandikwa katika kitabu hiki, zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kujua, kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Hii ndiyo Injili ya Bwana.
Asifiwe Kristo.
Bwana, neno lako ni rubani yetu, alikubaliye amepewa
Fichauni adui ihatani pata unificha, unificha mkononi mwake.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, umetupa tena neema ya kuipokea siku ya leo, siku ya Bwana ya kwanza ya Pasaka, baada ya Pasaka. Nasi tumekuja na wakati huu ni tafakari ya neno lako. Neno lako ndio mbegu ya uzima wetu, nguvu zetu na ushindi wetu. Na kwa kuwa unatuongoza kwa wazo kuu, Yesu ni ushindi wetu. Endelea kuwa ushindi tena, wakati huu uwe ushindi wa kufunguka masikio yetu ya rohoni, tupate na kuelewa neno lako, na hatimaye tusimame imara kukutumikia Mungu uliye mwaminifu katika Kristo Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Turudi kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20. Tumesoma kuanzia mstari ule wa 24. Yohana Mtakatifu sura ya 20 tumesoma kuanzia mstari ule wa 24. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kisa hiki kimetawala sana Tomaso na Yesu, lakini katikati ya kundi la wafuasi wengine. Lakini kabla ya ule mstari wa 24, ukianza mstari wa 19 pale juu tu, Yohana ile ile 20 mstari ule wa 19 sasa kuelekea mstari wa 24, mstari wa 19 anasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Yesu anazungumza maneno mazito sana kwa wale wafuasi. Usingeweza kufikiria mmoja akose yale maneno. Usingeweza kufikiria mmoja kwenye maneno haya mazito asiwepo. Lakini Tomaso hakuwepo. Sasa pale ndani, kwa hiyo walibaki 10. Walibaki 10 kwa sababu Yuda alikwisha jiua. Tomaso na yeye ameondoka. Katika 12 wanabaki 10. Yesu anakuja na ujumbe mkubwa sana. Kwanza anawaambia amani iwe kwenu ninyi mliofadhaika. Amani iwe kwenu. Ujue amesulibiwa siku ile ya Jumamosi, ya Ijumaa na kufa, halafu Jumamosi watu wameduaa. Halafu Jumapili ile watu wana hofu, wale wafuasi wanasema sasa tutakufa tu, yaani wamemuua Yesu. Hapana. Na mjue ule mkesha wa kuamkia Ijumaa, msukosuko uliowapata mitume na Yesu, na walikimbia kila mmoja kwao kwao, hawajuani huyu yuko kona gani. Na Tomaso alikuwa shahidi wenzake walivyokuwa wanatimka mbio kama yeye. Sasa Ijumaa ile alfajiri wamesambaa, na kuna mwingine Marko alikimbia katika hali ngumu sana, uchi kabisa alikimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni tafrani, ni kama bomu limepigwa mahali au tetemeko au namna yoyote ajali, kila mmoja anakimbia na kwenda kwake. Katikati ya hayo wamekaa mahali, lakini Tomaso, moja ya jambo linalomtambulisha Tomaso ni mashaka. Na kaaje na hawa pamoja, halafu aje adui atufute? Jamani, sifanyi hiyo kazi. Kwa hiyo alikuwa mtu wa mashaka, alikuwa anakuja anawachungulia hawa wanakaaje sehemu moja, katika mazingira haya mnakusanyikaje pamoja? Anakimbia, anakwenda Kariakoo kama hivi ingekuwa Dar es Salaam, anakwenda Mbezi, anakwenda wapi, anajua saizi hapafanani na maadui, anakwenda anachungulia, anatoka tena. Bahati mbaya mashaka yake yalifika mahali Yesu anakuja mwenye mashaka pale mahali ambapo Yesu angemkuta hayupo. Mashaka, hofu. Yesu anasema yeyote mtakayemwondolea dhambi nawapa uwezo wa kumwondolea, lakini mashaka yenu, kwa kuwa mmekusanyika hapa, mashaka yenu mwisho wa siku yananililia mimi, ninakuja kuwaondolea mashaka. Pokeeni amani, amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ni katika mazingira ya kukaa pamoja, ni katika mazingira ya kusema kama kufa na tufe pamoja. Kama ni mashaka, Yesu atushuhudie, tunamsubiri yeye atuondolee mashaka. Yesu anakuja anasema, kwanza pokeeni amani kwenye hofu yenu, lakini la pili na wapeni nguvu, na wavuvia nguvu. Lakini la tatu, ninyi kwa kuwa mnakwenda kutenda mahali pangu, basi na wapeni mamlaka, mwende mkawaondolee dhambi watu kwa jina langu. Mtakayemwondolea ameondolewa, mtakayemfungia amefungiwa. Ogopa sana mchungaji akikwambia ninakufungia. Ogopa sana mchungaji akikwambia toka leo nisikuone. Ogopa sana mchungaji akikwambia wewe si rafiki ya Mungu. Ogopa sana. Lakini tupo kwa ajili ya kufungulia kwa jina la Yesu. Sema amina. Na Yesu akufungue. Hana kinywa isipokuwa cha wale 12. Hana namna ya kufanya kwa wewe, ni kwa wale wanaoendelea kama walivyotumwa, wanaendelea kutumwa, wanaendelea kutumwa mpaka leo wanatumwa maaskofu, wachungaji, kazi ni ile ile. Tomaso ni Tomaso wa mashaka. Hata Biblia inamtambulisha kama Tomaso mfuasi au mtume mwenye mashaka. Sasa si yeye anayekuja mahali, anakuja anasema mimi siwezi kusadiki hata kidogo. Wengi walikuwa na mashaka, ila Tomaso ameinuka zaidi kwa sababu mashaka yake hatembei nayo rohoni. Mashaka ya Tomaso hatembei nayo rohoni, anapwayuka, anayazungumza. Mwenzenu nina mashaka. Ogopa sana unapokuwa Mkristo halafu mashaka yako yanabaki ndani, husemi, huyatamki kwa Yesu, huyasemi kwa mchungaji, huyasemi kwa askofu, huyasemi kwa archidikini. Wewe una mashaka tu. Ukiulizwa leo, vipi bwana, mbona leo uko Mbezi? Sema Kunduchi na mashaka nako. Mbona leo upo kwa mtume? Mchungaji na mashaka naye. Mbona leo upo kwa nabii?
Yenyewe nakotoka kule nakuwa na mashaka kila wakati, uko hapa. Yani ule moyo wa Tomaso haujafa, unaendelea kutembea. Na mahali pengine ukienda, Mkristo kama hivi leo anafanya kazi ya marathon, anafanya kazi ya mbio karibu makanisa tofauti, hata 10, hata 8, hata 5. Ukimuuliza, mimi nina mashaka tu, hata sielewelewe, nina mashaka tu. Mwingine hapa na mikono kichwani mwake zaidi ya 20, amewekewa mikono wa huyu, amewekewa mkono wa huko, amewekewa mkono kwenye hema fulani. Yaani ukimuuliza anasema bado siamini, moyo wangu unafadhaika sana. Sikilize, mashaka sio dhambi kuwa na mashaka, lakini Yesu anapomshukia huyu mwenye mashaka, anaona huyu mashaka yake ni kutafuta uhakika wa hili aliloanza kuliamini. Yaani unaweza ukawa na mashaka, lakini mashaka yanamjia mtu ambaye hata kuamini kwenyewe hajaamini. Alikuwa mmoja wa watu walioamini sana. Hakuwa miongoni mwa watu ambao hawakuwa na kitu. Alifika mahali kabla ya Yesu kuingia kwenye jaribu lile lilompelekea mauti, alifika mahali Tomaso alimuelewa Yesu kiasi cha kusema twende tukafe naye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukisoma Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 16, basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Alikuwa na kiwango cha juu cha imani. Mashaka ni njia pekee inayotumika kwenye maisha yetu ya kibinadamu kutengeneza maswali. Maswali ni njia pekee inayotusukuma kupata majibu. Majibu ni njia pekee inayotusukuma kuwa na uhakika wa majibu yetu. Kama mashaka ulionayo yanakusaidia kutengeneza maswali kwenye imani yako, lakini maswali hayo yanakupa majibu, na majibu hayo kwenye mfumo wako uelewa yanakubalika, na kukubalika huko kutakufanya uwe na imani thabiti. Sema amina. Tomaso ana mashaka. Hivi Yesu niliyekuwa nakaa naye, Yesu niliyekuwa na mhaga, namkumbatia, ninambusu, namuuliza maswali, nakaa naye, nazungumza naye, vipi leo ametuambia Wakorinto wa kwanza 15 ile na somo lile la pili Wakorinto wa kwanza 15 kwamba huu mwili wa kuharibika, inakuwaje leo niambiwe Yesu amekuja kwenye mwili mwingine mzima? Inakuwaje Yesu ninayejua ameoza, ameharibika, halafu leo niambiwe yuko mzima? Lakini mimi Tomaso, kwenye hali ya kumkimbia Yesu, ndio mahali pekee nitakapokaa na Yesu kupatana naye. Kwa kuwa ameshinda, na mimi mashaka ndio nayo nitayashinda tu. Ndio maana anasema mimi nisipomuona huyu Yesu ninayemfahamu hakuwa na shida kukaa kuongea naye. Nisipomuona huyu Yesu aliyekuwa ananijibu, nina mengi ya kumuuliza Yesu. Ninyi na mimi tulimkimbia. Ninyi na mimi tunajua tulivyomwacha peke yake. Leo mnaniambiaje eti mimi nilipoondoka hapa nyuma awashukie? Anawashukiaje waoga? Anawashukiaje watu wenye hofu kiasi cha kwamba hata siku ile niliposema twende tukafe naye, ninyi mlitamani kusema hayo lakini hamkutamka. Kwa hiyo Tomaso anatamka vitu ambavyo hata wenzake walikuwa wanaviwaza moyoni lakini hawavitamki. Bwana Yesu asifiwe sana. Una jambo kwenye maisha yako, usinyamaze nalo. Ukishindwa kumwambia mchungaji, ukishindwa kumwambia jirani yako, ukapata uzoefu wa yeye ameshindaje. Yesu anashuka. Wale walimshindwa Tomaso walijitahidi, ameshuka, wakaeleza walichoeleza, wakamshuhudia walichoshuhudia, lakini Tomaso akasema wala mdanganyi, hamniwezi, hamjanishawishi. Mimi namuhitaji Yesu tu. Huyu ndiye atakayeniondolea mashaka. Huyu ndiye atakayeniambia huko kufa tunakushindaje. Huyu ndiye atakayenipunguzia kuzurula, kwa sababu wakati wote nipo huko na huko. Ninyi mnalieleza, tulienda kuzurula wote, tulikuwa tunakimbia kwa Yesu pamoja, tulikuwa tumemtoroka pamoja. Leo mnaniambiaje kwenye hali ile afurahi Aje waambie habari hii mnayoniambia. Mimi nisipoona makovu yake haiwezekani. Lakini ujue sehemu ile ya kwanza alipowaonesha makovu, si tunaambiwa walifurahi? Sema amina mpendwa. Yesu anaposhuka, cha kwanza anawaambia amani, baadaye akawaonyesha makovu, wakafurahi. Kwa nini unaonyesha makovu alafu unafurahi? Unajua makovu haya ndio ushindi. Huu bavuni kuna mkuki, ndio ushindi wangu. Kumbe haya makovu niliyodhani amekwisha, amepatikana. Kwa mara ya kwanza leo tunasoma makovu ya Yesu yanashangiliwa. Shangilie Bwana Yesu tafadhali. Kuna mwingine kwenye maisha haya, historia yako ya mafanikio inaanza na makovu ya mama yako, inaanza na makovu ya baba yako, inaanza na makovu ya ndugu zako. Ndio leo umeshinda, unaitwa boss mahali fulani, unaitwa msomi mahali fulani, una jina kubwa mahali fulani. Makovu ya Yesu yanawapa furaha. Makovu ya Yesu yakupe furaha leo kwa jina la Yesu. Makovu ya Yesu anatofautisha na makovu mengine yoyote, anatofautisha na makovu tunayoyajua pengine tunayo kwenye maisha yetu. Amesababishiwa makovu ndani yake. Leo tuna wazo kuu, Yesu ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekushindia nini? Leo unaposema Yesu ushindi wangu, amekushindia nini? Kama bado una mashaka na ubatizo, kama bado una mashaka na kipaimara, kama bado una mashaka na Utatu Takatifu, kama bado una mashaka, umebatizwa kila asubuhi, unabatizwa kila asubuhi, Yesu anakushindia nini? Tomaso alikuwa na mashaka, lakini mashaka yake yalikuwa yanaandaa kunoa mawazo yake, kuinoa imani yake, ili atakapomshika Yesu amshike Yesu sawasawa. Kumbuka Tomasi alishakwisha kuwa na kitu mkononi, ndio maana kwa nguvu ya hicho ile siku alisema twende tukafe naye. Katika mashaka ninakuombea kufa na Yesu, katika furaha furahi na Yesu, katika majaribu jaribiwa na Yesu, maana utashinda. Kuna mashaka ya kifo, watu tuna hofu juu ya kifo, lakini kwa Yesu, kama alivyosema yule mmoja kwenye Biblia katika Injili ya Luka, alipomshika Yesu baada ya kuona amezaliwa na anaye wakati ule majira yale, akasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako akalale kwa amani, kwa sababu ana amani ile aliyosema, amani yangu na wapeni, pokeeni amani. Baba wa hapa, pokea amani kwa jina la Yesu. Mama wa hapa, pokea amani kwa jina la Yesu. Haisiishie kwa wale waliojifungia pale ndani, itoke na kuingia kwenye maisha yako. Amani yangu na wapeni, amani yangu na waachie, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Amani yake itakupa amani siku ya kufa, itakupa ushindi siku ya kujaribiwa, itakupa ushindi siku ya kufadhaika. Itabadilisha makovu ya Yesu iwe furaha yako, iwe furaha ya ndoa yako. Ukitazama makovu ya Yesu, ndio maana siku ile tunaweka msalaba hapa, ili unapokuja simama na Tomaso, simama na wale mitume aliowakuta Yesu ndani, Tomaso hayupo, akawaonyesha sababu ya mashaka. Yesu anakuona leo anaposema amani iwe kwenu, na mimi nawatamkia amani iwe kwenu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame, tusimame, tumalizie kwa tenzi 77, tenzi 77 ile aya ya kwanza na aya ya mwisho. Tenzi 77 ile namba 1 na namba 5. Msalabani pa
Nipa Mwokozi hapo nilipo upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, mimi akaja akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Beti wa mwisho wa tano. Hicho kijito.
Cha gharama leo leo nifike kwa kuzama kwake uone uzima mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu mimi, kwake uone uzima mwana wa Mungu.
Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama inavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu wa hukumu watu walio hai na wafu, na mwavu wake hauna mwisho. Amwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu, Katholiko na Apostoliko. Twakiri ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi. Tutazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu.
Mungu Baba, ulibariki kanisa lako takatifu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwajalie Wakristo wote umoja na amani.
Piga magoti. Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Mbariki rais wetu na wenye mamlaka chini yake.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Mbariki askofu wetu na wakuu wote wa kanisa.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Tupige magoti.
Wabariki mapadre wote na walimu wetu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwajalie Wakristo wote wazidi kukupenda.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwafariji wenye shida na taabu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwaponye wagonjwa wetu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwajalie waliokosa walete toba.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Utubariki sisi na kazi zetu zote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wabariki wote unaowaitia huduma yako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Waliofariki dunia wape raha na amani.
Kwa ajili yake Bwana. Tuombe pamoja. Utujalie hayo Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Ofatorio. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akawaambia wale wanawake, mnayemtafuta amefufuka kama alivyosema. Haleluya. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Bwana, tunakusihi uzipokee sadaka za furaha ya kanisa lako, kama alivyotujalia furaha hiyo kubwa mbinguni, vivyo hivyo tujalie furaha ya milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tuombe. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amani ya Bwana ikae nanyi daima.
Pia na roho yako.
Pungiane mikono mkio la amani.
Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Baba. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu.
Daima milele na milele.
Amen.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Twainua kwa Bwana. Haki tena ni wajibu wetu.
Ndiyo wajibu wetu, ina haki tena ya faradhi kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele. Na zaidi ni wajibu wetu tukusifu kwa ufufuko mtukufu wake mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, kwa kuwa ndiye mwana kondoo wa Pasaka, alitolewa sadaka kwa ajili yetu, alichukua dhambi za ulimwengu. Kwa kufa kwake ameangamiza kufa, na kwa kufufuka kwake ameturejezea tena uzima wa milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na malaika wakuu na jeshi la mbinguni lote pia twakutukuza na kuliadhimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima tukisema: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Tukufu nawe Bwana uliye juu. Niwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Utukufu na wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo ili afe, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Tusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru na kukutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Baba, kufa kwake, kufufuka kwake kwa kukiri, kurudi kwake tukutazamia. Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima, nasi tutazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo nalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka na shukrani sina Mungu wetu.
Baraka, shukrani na uwezo vina Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Tuombe. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, nasi tunathubutu kuomba: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, tie majaribuni, lakini kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu,
Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu,
Turehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye tupe amani yako.
dhambi ya ulimwengu,
Mkate huu tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Sisi tu wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tupokea sehemu ya ule mkate. Bwana mwenye rehema, tustahili kuikaribia hii meza yako, hakuitegemea haki yetu wenyewe, zako kuu na za ajabu.
ila kwa rehema
Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na
rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, jalie mwili
tujalie na kuinywa damu yake,
ili sisi wenye dhambi tusafishwe
tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Ndugu zanguni, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Damu ya Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 210. Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 210. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu kafufuka, sasa ameshinda kufa na uweza wa mauti. Asubuhi na mapema
Pokea mwili na damu ya Kristo. Pokea mwili na damu ya Kristo. Pokea mwili na damu ya Kristo.
Haleluya, haleluya, Bwana Yesu kafufuka, sasa ameshinda kufa na uweza wa mauti. Asubuhi Wakamwona. Wakakusanyika wote wakiona hofu nyingi, mara yupo katikati akisema, amani kwenu. Njooni na kunipapasa, mimi mtu si kiburi, msione shaka tena, ndimi ninenaye nanyi. Mara hiyo wamtambua, wampokea kwa furaha, na alivyowaambia yote yametimilika. Wamebarikiwa wote wenye kumwamini yeye. Papasa mimi mtu si kiburi, msione shaka tena, ndimi ninenaye nanyi. Mara hiyo wamtambua, wampokea kwa furaha, na alivyowaambia yote yametimilika. Wamebarikiwa wote wenye kumwamini yeye, na tuwazie. Pengine tusimame. Neku na taabu yani songeza kwake, naijua, naijua si hasirani ya mapenzi yake, hunificha, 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 adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake.
Lete hapa mkono wako, utazame mahali pa misumari. Haleluya! Wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Haleluya, haleluya. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, Umetupa siri hizi zako zituweke katika hali ya wokovu. Tunakuomba zituponye leo na hata milele. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tumshukuru Mungu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote,
Ponya magonjwa yako,
aukomboa uhai wako na kaburi,
taji ya fadhili
aushibisha mema uzee wako.
na wako ukarejezwa kwa mstari.
Mhimidini Bwana enyi matendo yake mahali pote pa miliki yake.
Nafsi yangu mhimidi Bwana,
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele.
Mwenyezi Mungu aushukuru kwa
Kisha
mwili wa mwana wako Yesu Kristo.
katika yeye twakutolea nafsi yetu, roho zetu na miili yetu. Tume kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu.
Amen. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Nendeni kwa amani.
Tumshukuru Mungu.
Basi wimbo wetu wa mwisho ni wimbo namba 226. Wimbo wetu wa mwisho ni wimbo namba 226. Yu hai leo Kristo, sadaka tumlete, tutoe sisi sote dhabihu ya shukrani, asiye na Kristo milele.
Na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Ametembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Tembea na Baba, amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Haleluya. Ukiwa na amani, enda na amani, ukiwa na amani we, amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Haleluya. Ametembea na Yesu, amen. Ametembea na Yesu.